Kuna bwana mmoja kamuita Khadija radhiallahu anha mshangazi.
Lakini Mtume alipata kazi yake ya kwanza kafanya kwa mshangazi Mama Khadija. Yaani mtu anaona kama matusi, maanake mshangazi maanake mwanamke mkubwa anampenda kijana mdogo, au sio maana yake? Kwani Mama Khadija na Mtume mkubwa nani? Ha? Kwa istilahi ya matumizi ya mshangazi, Khadija mshangazi sio mshangazi? Usishtuke.
Huyu shekhe mshangazi, yeye ndio afaitwe mshangazi yule shekhe yule. Shekhe mshangazi huyo. Yani kwa lugha ya kwetu ya ukosefu wa adabu ni kama kumuita mwanamke shangingi, aitwa mkewe Mtume swalla sallam na lugha hii. Makhurafi wana adabu hapo. Kisha wajua hakukosea, lakini wajua yale maelezo hakukosea, si amwite mamake hivyo kisha aone sawa. Amuone mtu abia sema mamangu alikuwa shangingi. Ah, lugha gani sasa utumie? Lakini mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam lugha hii sawa sawa, haina neno. Shekhe mshangazi wewe. Kama wale wenzako, kuna mmoja aliitwa Sheikh Zambal, mwingine akaitwa Mufti wa Mwembe Tayari. Akitoa mtu istihza na salaf aitwe yeye hivyo, ndo akome hao. Kwa kuanzia leo ile tumuita Sheikh mshangazi. Wallahi mamako mzazi mtu akamkosea heshima hapa, wewe ukanyamaza, ah, wewe huna maana kabisa. Kefa kosewa mkewe Mtume wa sallam heshima kwa kuitwa na majina ya kijinga kama haya. Lakini hili alikuanza hapa, sababu watu wa bid'a dini yao imekaa kimzaha mzaha, they are not serious na dini yao. Ni watu dini yao matwari matwari, cheza ni hakuna neno cheza cheza, fanya istihza, fanya.